M-Pesa ambayo tunasherehekea kwa wiki 10, tumepata mshindi wa kwanza mahali hapa. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kufika kukabidhi gari, lakini tuna magari 10. Kila wiki tunatoa gari. Kokote ulipo sisi tutakufuata. Tutaandaa hafla kama hii, tutakufuata, tukishajua umetoka wapi tutakufuata, tuje tukabidhi gari yako. Lakini sio gari tu tunachotoa. Tunatoa milioni 1 kwa watu 10 kwa wiki. Kwa kila wiki 10 kuna washindi jumla washindi 100 ambao watajiondokea kila mtu na milioni moja moja. Lakini pia kuna zawadi za papo kwa hapo. Ukilipa kwa M-Pesa, unapotumia tu M-Pesa, unazawadiwa dakika, unazawadiwa MB, unazawadiwa SMS kwa matumizi yako. Kwa hiyo hii ni kampeni ya miaka 10 ya M-Pesa. Ili ni gari la kwanza ambalo limetoka Mwanza, lakini tuna magari 10. Tunakumbusha wateja wetu tuna magari 10. Lakini pia nilivyosisitiza kwamba tuna bado draw hii inaendelea, tuna milioni 1 kila wiki kwa washindi 10 kwa wiki 10.
Okay.
Kwa hiyo tutatoa hivi kwa wiki 10.
Ili mtu ashinde gari, yani kuna vitu gani ambavyo inabidi avizingatie?
Ni mchezo wa bahati nasibu. 100% bahati nasibu. Ni matumizi yako ya M-Pesa. Kwa ili uqualify kwanza lazima uwe unatumia M-Pesa. Kwa hata kama ni mteja wa Vodacom lakini hutumii M-Pesa, huwezi kuingia kwenye draw hata ya SMS upewe.
Wakala anaweza kashinda.
Lakini ndio wakala anaweza kashinda.
Magari yale 10 yana thamani gani?
Yana thamani gani?
Yote 10.
Magari yote 10 yana, naomba niseme kwa dola za Kimarekani, jumla 120,000. Dola za Marekani 120,000 kwa magari 10.
Na condition zenu kwa washindi wa haya magari wa masharti mliowapa ni
Masharti yawe branded miaka 3. Baada ya hapo
anaweza kauza, anaweza kafanya.
Na thamani ya gari ya leo ni bei gani?
ni lako. Dola za Kimarekani 12,000.
Mnahakikisha vipi kwamba gari inapokuwa inatumika na brand ya Vodacom na watu wanakuwa wanakijua?
Tumezibrand wenyewe, magari tumeya brand wenyewe kabla ya kukabidhi mshindi tunaya brand wenyewe, lakini pia tukitoka hapa tutamsainisha kwamba lazima liwe branded kwa kipindi fulani. Baada ya hapo anaweza kaendelea na shughuli anayotaka kuendelea.
Kama akifuta kabla hiyo miaka 5 mnafanyeje?
Sio miaka 5, mitatu ndio, baada ya miaka 3.
Ni mitatu ya.
Tuna tumaini wateja wetu wote ni wastaarabu. Na hii ni bahati nasibu, hujalipia chochote. Lakini niwakumbushe kwamba jinsi ya kupata points nyingi zaidi ni kuendelea kutransact kwenye M-Pesa. Ukituma hela, ukipokea hela, ukilipa kwa M-Pesa, matumizi yako ya M-Pesa, ukilipa huduma utilities, huduma zozote za M-Pesa, kila shilingi 500 unayotumia kwenye M-Pesa unapata point moja. Na kila point inakuongezea bahati ya kushinda zaidi.
Okay, labda una wito gani sasa kwa wateja wenu wengine ambao hawajashinda lakini walitaka wapate fursa hii?
Tutajie tena majina yako na title. Dada, tunakutajia tena majina yako na cheo.
Nitataja mwishoni, sawa.
Yes.
Kwa wateja wetu wa Vodacom ambao hawajashinda, ndo kampeni hii ndo kwanza changa kabisa, ni gari la kwanza na washindi 10 tumewapata wa shilingi milioni 1, lakini tujue tuna washindi wengine 90 ambao tutawapata shilingi milioni 1 na tuna washindi wengine 9 wa magari 9 yaliyobaki.
Wewe tuone kwanza.
Kwa hiyo bado una nafasi ya kucheza, ni kila wiki gari moja. Wiki ijayo tutatoa gari nyingine. Majina yangu ni Jacqueline Materu, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano Vodacom Tanzania.
Mheshimiwa, swali la mwisho kabisa kwa watumiaji.
Yes.
Kapom.